Habari. Je, umewahi kusikia hadithi ya yule baba aliyemwacha mbwa wake kumlinda mtoto wake mchanga, kisha akaenda kwenda msituni, na aliporudi alimkuta mbwa wake akiwa nje ya nyumba akibweka kwa nguvu, huku mdomo wake ukiwa umeloa damu. Alikasirika, akashikwa na uoga, na bila kusita akainua bunduki yake na kwa hasira akampiga risasi mbwa wake. Akaingia nyumbani kwa haraka akitafuta mabaki ya mtoto wake, lakini alipoingia alimuona mbwa mwitu akiwa ameuliwa na damu zikiwa zimetapakaa chini, na kwa pembeni mtoto wake aliyelala akiwa hai na salama. Hebu tafakari majuto atakayoyabeba huyu baba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhana mbaya na hukumu ya haraka. Ni wangapi tumewaumiza na wametuumiza? Ni marafiki wangapi tumewakosea na wametukosea? Na ni ndoa ngapi zimeharibika? Na yote sababu ya dhana mbaya. Usihukumu mambo kwa macho tu. Sikiliza kwanza, tafakari ili ufahamu ukweli kabla ya kuchukua hatua, kwa sababu kosa moja dogo linaweza kukuumiza milele. Asante.